Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So acha sasa tubonge juu ya masaibu ya maintern. Na sijui kama mshaikuwa maintern, cause mi kuna kitu nishaifanya inaitwa voluntary service. Na hii story ya voluntary service I think nishaimbiaga raya.
Mhm. Mm.
So ile time tulikuwa gastach tukiwa seko, kulikuwaga na vile I think ukishafika form 2 mnaweza anza kwenda voluntary service. I don't think alikuwa from form 1, cause mi ambiaga tu memory yangu waga mbaya. So nilifanyaga voluntary service place mbili.
Mm.
One of the places ilikuwa Nairobi Hosi, alafu place ingine ilikuwaga Sheria House. Ya Sheria House niliprefer sana, cause Sheria House ilikuwa tunasaidia tu kumove ka file kamoja from hapa to pale. Ni government office. Government office unajua kunaga haraka.
Mm.
Unajua kunaga haraka.
Hakuna gambio.
Kuna raya jo iko pale inalia, oh, nimekuwa nikitafuta birth certificate the last 15 years, naambiwa arudi kesho.
Mm. Mm. Ah.
Si unajua hakukuwa na Huduma Center, hakukuwa na vitu kaa hizo.
Yeah.
But sasa kitu kwa inanibamba juu ya hiyo place ni tulikuwa saa 4 asubuhi kuna canteen jo.
Mm.
Kwa canteen kile sijaisahau ni uko unaenda jo unapatiwa cup ya chai, alafu unapatiwa na ka chicken pie jo, you guy.
Mm. Mm.
You guy, ka chicken pie. Alafu ikikam lunchtime unaenda pale upate dondo chapati, upate dengu chapati, unacheki, upate kakuku hivi umekula kakuku ugali, like ilikuwa different things lunch.
Mm. Mm.
Alafu saa 10 kabla utoke pia you guy kale kachai na kamandazi ama kachai na so
Mm.
Mm.
unajua ukiwa mtoi vile inakubamba.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa experience yangu ya hiyo place. But sasa nini, hii place ingine inaitwa nini, Nairobi Hosi, kulikuwa I think kulikuwa mpaka na like some school waga hapo Nairobi Hosi ya manasi ama kitu kama hiyo.
Mm.
But sasa ilikuwaga mi kitu nakumbuka juu hiyo place, hiyo place kutreatiwa vibaya, siwezi sema ati nilitreatiwa vibaya, but hiyo ndio place nilichomaga picha cause you guy nilikuwa natoka from poverty ya Gwan, so
Mm.
Mm.
sikuwa najuaga hata simu hii simu ya wall jua hufai kuirudisha jo. So nilipatanaga ile story ya vile nilipiga simu nikaambia, hey, go call nurse nani, nikamwambia okay, alafu nikairudisha nikahang up nikaenda kumtafuta jo.
Mm. Mm.
So kuna hiyo, but hizo saa zilikuwa experiences zile zilikuwa poa.
Mm. Mm.
Have I ever worked as an intern? Now kuzi unajua sana nilikuwa mtoi, voluntary service.
Mm. Mm.
Intern unajua inakuwaga involuntary service jo,
Mm.
Mm.
cause una volunteer lakini jua una otherwise you want to impress and hope that you can get employed.
Yeah.
Mm.
So acha tubonge jo juu ya ma interns. Ushaikuwa intern, Mr. Ian?
Mm. Naweza sema my time as get was I an intern?
Yeah.
I was more like, yeah, it was more of a, I was a permanent intern.
Oh, yeah. You helped out. Yes. Yeah.
Yeah, nishajipata in,
Experience yako ya ghetto ilikuwaje? Maybe tuko tunakudhulumu Kihibrania na hatujui jo.
ilikuwa sawa cause unajua tulikuwa na hang out na boss most of the time.
Yeah.
Yeah, so
Mm.
my life was good.
Haukuwa ipigwa na doom?
Yeah.
Yeah. Okay. That's not bad.
I was not doomed.
Yeah.
Yeah, so
You're not doomed to fail.
yeah, kwa tunaenda to concert.
Yeah.
As in ilikuwa tu poa. Ilikuwa tu poa.
Yeah, okay.
Yeah.
But also hujaifanya job ka intern? As another place apart from okay.
No, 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 zi, zi, zi. Hizo zingine zilikuwa ni ile after hapo nilikuwa ni kutafuta job.
Wacha tu. Yeah, so
Yeah.
Mr. Rapture, ushaikuwa intern place yote?
Nishaikuwa intern nikiwa teenager kwa garage lakini.
Yeah. Yeah.
Mm.
Oh.
Ile time nilikuwa nimeacha chuo. Mother akaniambia "Acha nikupeleke kwa garage ushindage hapo." I think alitoa tao 4. Hiyo time tao 4 ilikuwa pesa mzuri.
Yeah.
Kibao, hiyo ni like kapambao.
Mm.
Also mother alikuwa ameamua ukwe mekanika.
Sahi.
Mm. Nilikuwa na do job ya wiring.
Yeah.
Nikapatiwa raya fulani sasa mimi
Oh.
Kawaya.
nikuisaidia.
Mm.
Yeah.
Naipatia ka screwdriver, kwa hapo kiraya, kitu yote kwa hapo, niko hapo kiraya.
Mm.
Nilikuwa nafanya hiyo era lakini nilikuja kuacha vile the moment tulianguka na ndaye ya msee sikuwaje rudi kwa hiyo garage. Hata hiyo raya
Mlianguka
Of course, some wires did.
haikuwaje rudi kwa hiyo garage.
Mlianguka na gari ya mtu, nini ili happen?
Kuna raya fulani ilikujaga na Peugeot. Unajua hizi 504 hiyo time
Yeah. Yeah.
Kifai.
ilikuwa ni ndae, yani ilikuwa ni ndae tu ya maana, wacha niseme hivyo.
Yeah. Yeah.
Hiyo raya alikuwa mjaka fulani anakaa ako na do, I think ni doctor or something.
Yeah.
Mm, mm,
Alafu unajua the thing about hii ndae kudunda ni ati haikuwa inatengenezwa engine ama gearbox.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inatengenezwa lights.
mm.
Oh. So amko mna need kuipeleka road test. Yeah. Yeah.
Ilikuwa inatengenezwa lights.
Yeah.
Hii raya unajua mimi sikuwa najua kudrive.
Yeah.
Raya ishasema tumaliza.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Gedhabo.
Yeah.
Mm. Ilikuwa inaitwa Gedhabo.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa inatambulika na kwa job ya wiring.
Sasa tumemaliza, Raya ananiambia, "Oh, juu ukimaliza kasi namna hiyo, lazima kwanza ujue kama gari iko sawa.
Yeah.
Mhm.
Sasa unajua tena kwa barabara, alafu nione nikipiga signal signal signal, mataa iko sawa." Iko sawa.
Mhm.
Hiyo ndai, hiyo raya sijui ilifanya nini. Hiyo ndai ikaenda ikapiga mtaro ika overturn.
Kabengeri.
Yeah.
Eh, jo.
Eh.
Ika overturn jo raya jo.
Eh.
Mm.
Tunavurutwa na raya za kawaida. Eh, kujeni mtoe. Ni tuko, "Hey, ruta hapa."
Save me.
Eh, save me.
Mm.
Eh, tukatoka tulikuwa poa hatujaumia.
Eh.
Nikaona ile yeye inaenda mtaa, nikamuuliza, "Eh, haturudi garage?" Akaniambia, "Wewe unaweza rudi. Wewe unaweza rudi garage."
Eh.
Ai.
Githaba mtu wa mitambo.
Eh.
Eh.
Sawa.
Raia unajua ilinitolea gani?
Mm.
Mwenye gari hawezi kosa gari. Ataipata tu. Ataipata.
Eh.
So ikaretire.
Ikaritaya.
So kuna raia fulani alikuwa anaitwa Mwas.
Eh.
Tulikuwa tunadu naye hapo, alikuwa beshte na ni wa Githare.
Mm. Mm.
So nilienda nikamtegea Eastleigh akitoka juu. Hiyo area ilikuwa huko juu and then kuna hii Eastleigh iko karibu na Githare.
Mm. Yeah, yeah.
Ya hapo ndugu Maisa.
Mm.
Nikangoja hiyo raia inaitwa Mwas. Sasa niambie kuliendaje huko.
Eh.
Akaniambia, huyo jamaa alikam.
Mm.
Akauliza, "Why are they doing road test and it is lights?"
Eh.
Raia ilikuja kaa iko concerned.
Eh.
Alafu sasa mwenye garage ndiye alikuwa ashajua dinga imedunda.
Mm.
Mm.
Because sasa mwenye garage ndio mwenye hizo
Ibidi hasara imwangukie.
Mm.
Hasara ilimwangukia.
Mm.
Kwa sema hiyo raia iliona gari kasema, "This is my pigeon. Is this my pigeon?"
Oh shit. Eh.
So mimi internship yangu ilishiaga hapo
Mm.
Eh.
mpaka wa leo.
Eh.
Okay, so wacha sasa tubonge juu ya masaibu ya maintern kozira Israel kapitia.
Eh.
So mnakumbuka like I think in 2022 ndio kulikuwa na ule madha fulani alitrend. I think ilikuwa ni kama lawyer.
Mm.
Alikuwa na bonga juu ya vile alituma intern pahali, huyo intern akaitisha, ilikuwa ni Uber.
Mm.
Alafu madha yako ana understand intern ataitishaje Uber.
Mm.
So nikafanya jo nikafikiria jo juu ya maintern jo. Cause my intern mi nishawaona places zingine zile nimework like bigger places.
Mm.
Iwaga ni zile raya za ukiwa kwa studio ka sisi vile kwa tunadu media jo.
Mm.
Kwa studio jo inaambia jo endo niletee chai jo.
Mm.
Najua jo.
Mm.
Sasa hiyo raya imekuja kulearn how to be a presenter jo. Wewe unaionyesha how to be a waiter. Yeah jo, endo niletee chai.
Eh.
Raya inabidi jo iende kuletee chai jo.
Mm.
Alafu unajua gani serious cause raya inaweza amua tu takula mate yangu.
Eh.
Mm. Kuja pale kunywa chai unashindwa kwani chai inafanya mdomo yangu inanuka ni kama sijabrush meno.
Eh.
Unajua je. Lakini ni jo zile madharau hizi raya hupitia. So
Yeah.
Mm.
ni madharau gani ushasikia ka intern kanapitia? Ian?
Ni hizo stori za kutumatumwa, cause I think internship Kenya,
Yeah. Mm.
ukienda place these big companies, the fact that you are an intern there, uandike tu kwa CV, as in itakugetia job.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
So they don't even care kama wana improve nini skill kwa hiyo career yenye unachopia.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
So unajipata unatumika tu kumake job za raya zenye zina work huko more comfortable.
Mm. Mm.
So zile personal errands zenye wanaweza kuwa kitaka kurun, wewe ndio utazifulfill.
Mm.
Kama raya jo naona kidhaa imeenda na hajachukua
Mm. Mm.
kitu kutoka kwa super.
Wewe ni unatumwa jo.
And there are interns there. Ushaisikia hivyo? And there are interns there.
Yeah.
Yeah.
Juga unatumika kwa kazi zingine jo.
Eh, jo. Hata unaweza tumwa kwa highway, uangalie kaa kuna jam hiyo time,
Mm. Mm. Alafu urudi.
alafu urudi. Hiyo time zenye maybe hakukuwa na hizi njia za kucheki, yaani unajipata umebebwa kipumbavu.
Yeah. Yeah. Mm.
Mm.
Alafu unajua shida ni unaweza tumwa kwa highway na saa hiyo ni distance ya nduthi, but hauwezi tumia nduthi cause hata ulipwi chochote, so hakuna hiyo do ya nduthi.
Eh. Eh. Mm. Mm.
But ile jo iga ilianza kwa madharau, unajua ni nini jo, upate jo some new dude who's newly employed jo inakatia dem jo, iko tu kwa phone, iko like, hey, so baby, what time are you coming?
Mm. Mm.
Oh, okay. Alafu sikia imeuliza swali ingine, uanze kuwa na tension like, so who's going to get the rubbers, you or me? Alafu sikia you. Alafu inawe kuita like, hey, yo, what's up? What's up, intern? No, nilete raba jo. Hapo ja place kama juu, I think kitu kama hiyo ni kitu ile inaweza kuwa ni inaleta shida.
Eh.
Mm.
Ah.
Like that's against the lakini Kenya
Mm. Mm.
Mm.
you guy unaenda tu kubuy raba jo. Alafu
Mm.
Mm.
unajua raba, kubuy raba Kenya vile waga ni tension.
Mm.
Mm.
Umepanga ile line, unakaa you are unemployed and still
Mm.
Mm.
fornicating. Unajua? Karibu kwanza kupatia raia CV za sisi si zangu, mi ni intern.
Eh.
Is
Alafu upate raya ambaye inakuuliza kama umefikisha miaka.
Yeah.
Mpate tu raya ya supermarket. How old are you? Should you be buying this? Uko hapo, it's not mine.
I'm an intern.
Don't rub it in my face.
Hey, it's for the boss.
Yeah, alafu sema ni for the boss,
Eh, eh.
Eh,
alafu ikwe wife wa boss iko hapo jo,
Mm.
eh, eh,
na anakujua yeye ni intern,
Eh.
eh.
so ume break family tena jo.
Mm.
Mm.
Ah.
Hizi raya take advantage ya watu nini. Ama I think bado hiyo ndio nasema jo, kuna raya kwa nasema ishaienda kufanya intern pahali katumwa OTC kubeba mzigo, eh?
Mm. Yeah, unacheki vile, I'm just nimesikia huko kwetu nini, it's harvest time.
Yeah.
Na nimetuma, unajua mizigo hutuma kama maragwe ziwekwa
Yeah. Kuna time yes, zinakuja jo.
kwa basi.
Mm.
Kaintern kanaenda kuchukua mzigo railways, you guy.
Yeah. Hapo unajua shida ni nini?
Na urash.
Yeah. Ukiwa intern unajua unataka kuandikwa job, so unatrying ku make sure jo umevaa vizuri.
Yeah.
Mm.
Eh.
You want to look sharp.
Mm.
You want to look sharp jo, katikati ya tao umebeba jo gunia ya maharagwe jo.
Unapatana nani na family members, unaambia, "I thought you work for KRA."
Ay,
Usizawatolea zile za huyu yako amelipa ushuru.
eh. Eh. No.
Tumeiseize.
Mm.
Jo, tumesizi nini jo.
Eh, eh,
Yeah, so Mr. Rapcha, madhara ushasikia za intern?
Mm. Hizo tu raya jo za kutumatumwa vitu zingine za ujinga ujinga kaa hizo umesema.
Yeah.
Unapata we ni boy na unatumwa products za kidem.
Yeah.
Dem anakuambia, "Oh gosh, I have an emergency."
eh,
Eh, you guy jo umeenda hapo unatumwa vitu zingine products za mamanzi, umesimama hapo. Uko
Life choices.
life choices. Uko hapo hivyo unabaika pad kiraya kwa supa. Mm. Weka hii. Raya za kawaida zinakuangalia. Unajua siku hizi unajua kuna vile watu wanaweza kuangalia.
eh, eh, eh,
Because siku hizi si kaa kitambo.
Yeah.
Umeenda tu tampon you guy kiraya. Umeshika tu tampon hapo kama boy yuko. Watu wako imefika hapa.
mm.
Uko
'Cause
Alafu blunder ni ikiwa amekwambia na no, si utabuy yenye you buy, eh?
Mm. Mm.
But don't, ukifika hapo ni call, I want, nataka kuangalia uniambie ni gani ziko on offer.
Yeah.
So guy yuko
You guy jo.
Mm.
The life of an intern jo.
Wanatumagua zote hizo you guy.
Yeah.
Wanatumagua zote. Unapata raia imeendea uto tu tampon na ni raia iko na ndevu, ni beard gang.
Mm.
Mtu ashindwa, huyu mwanaume naye ameamua aje.
Emasculation. Alafu nachamika hiyo nikatumnira rapture.
Mm.
Imepangishwa hiyo line nakumbuka ile kichwa ya samaki nilikula. Yaani ile uwerevu yote ilipotea tu. Ungekula ile kichwa ya samaki vizuri upite dhafu, haungekuwa hapa kwa line. You'll be somewhere being a doctor jo.
Eh.
Yeah jo. So
Ni blunder ama upate ni raya ya kutoka ghetto.
yeah.
Because raya mob, my intern wametoka slum. And then umetumwa place ya kibabi, kaa kuendea coffee, and then haujui hizo ma, you know,
Ah, yeah.
Hizo brand jo.
hizo ma brand. And then umerudishwa nako jo.
Yeah, jo, mtu tulwanga zile za
Hey, I told you cappuccino, ambia, hey, I don't know. I asked for house coffee, now what is this?
Eh.
Umerudi pale hivi. Please, I want you to change this.
Nawezi kubali.
Eh?
Kuna kuwaga na mocha pia.
Eh.
Hizo nini?
Eh.
Kuziwa ya vile nimesema cappuccino nimekumbuka kuna kuwaga na different flavors.
Eh.
Mm.
Najua kuzijua kuna what. Kwa sisi unajua tunajua jo coffee.
Mm.
Tunajua ile unajua kuna ishi tulikuwa tunakunywa tukiwa watoi. Hii kitu hata ilikuwa coffee kweli.
Ah, iko tu nini?
Ikawa naikumbuka.
Kahawa number one you guy jo.
Ni vumbi
Hiyo kitu haikuwa
Eh.
jo, ni vumbi.
coffee.
Eh.
Yeah, jo.
Juu
Silikuwa kapepa ka red.
Yeah.
Eh, kasachet
nakumbuka mother alikuwa anasema, mother alikuwa anatuambia lazima iboil. Lazima iboil kabisa.
Ndio.
kabisa.
So ulikuwa unapata ka coffee kameboil ka 15 minutes.
Yeah.
Ameboil.
'Cause shida yake ni nini?
Eh.
Eh?
Taste yake na taste ya hii coffee hazikufananagi.
Eh.
Ushaona hakuna time unaweza kunywa kahawa number 1 useme imenikumbusha Nescafe.
Na
Hakuna.
kuna yenye imechapa ingine kofi.
Alafu
Yeah.
unatumia kichungi kama majani.
Yeah, jo unakunywa.
Unatumia kichungi kama majani.
Eh.
Sasa inafaa iboil, itoe hiyo coffee kwe black and then utoe tena hiyo kichinini.
Yeah. Yeah.
Mm.
So umezoea hiyo jo.
Mm.
Alafu umetumwa jo, umeambiwa vile umesema cappuccino, sijui kuna what.
Mm.
Jo umeenda pale jo uko nervous.
Mm. Mm.
Alafu shaichekigi time kaa hiyo unakuwaga nervous tu 'cause unaenda, first of all unaweza buy the wrong thing, kasivo buy the right thing, but ku overcharged.
Mm. Yeah.
Alafu jo irudishe jo.
Mm.
Unaambiwa like, ama umekaa umetake time kufika, unaambiwa like I don't even like my coffee cold.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu narushiwa hapo jo.
Mm.
Yeah.
So nashindwa
Drink that.
Mm.
saa zii uko na njaa.
Mm.
Mimi nataka tupo kwa dustbin.
Mm.
Nataka kuchukua tukanyonye. Upunguze njaa jo. You guy, poverty.
Eh? Eh.
Watu hucheza na poverty jo.
Eh, na and then hiyo kurudishwa
Because
Mm.
ni kiraya sana. Juma intern hurudishwa.
Yeah.
Mm.
Labda ameendea chipo na alikuwa ametumwa bajia.
Yeah.
Nako, oh please eat this. Naambiwa no. Alafu unajua lazima atumie do yake.
Yeah.
Mm.
Juu kuna tu mademu wengine kwa ofisi wanakuwaga tu na za ovyo.
Kwanza madem ndo take advantage ya
Mm.
Mademu take
Sana.
interns.
advantage.
Mm.
You guy mtapata hata nini jo, dem amekutuma shop jo, umeenda ukabuy.
Mm. Mm.
Unajua kuna place kama hizi makina Nakumatt and what,
Mm.
Mm.
unaweza baki umetry kubuy like njiva, alafu wabaki unajua way.
Mm.
Unajua kuna place kama hizo way.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
So jo umepatiwa 150 uende ubuy njiva, umeway wapata za 137 jo.
Mm.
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 Umekaa mjo ule dem anakupatia 3 bob jo. Like keep change, like that's your tip.
Mm.
You guys, that's your tip. Aja 3 bob siku za Moi at least ungekula peremende jo. Hii time ya Ruto jo, you guys 3 bob.
Eh.
Hey, hakuna hata peremende.
You guys ni masaibu jo, you guy.
Eh.
Masaibu ya intern jo.
Juu naona hata hizi stori za maandamano, najua maybe kuna kabos kako kamepak ndaye kwa streets, then kanasikia riots kanakwambia, ah, kibe,
Yeah.
Mm.
just make sure they don't nini stone that car.
Stone my car. Na upatiwi key ya kwenda kuimove. Unajua?
Eh.
Because at least ukipatiwa key uende uimove.
Umeambiwa uchunge.
Kustambala. Yeah, umwambaje uchunge jo.
Eh.
Uko hapo hivyo raya zinakuja zinaanza kupiga mawe, oh, ama intern msiguze hii ni ya boss wangu.
Eh.
Alafu unajua hizo raya za kuambia hivyo.
Saa hizo zinafurahi sasa.
Jo.
Takuwa huu boss wako iko na hii uchumi. Anaishi vizuri sana na hii uchumi jo.
Eh.
Kuna hizo alafu hizo zote unajua inakuwaga ni juu ya vile
Mm.
Mm. Mm.
tunasema most people waga interns cause tuna hope for employment.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, so that's one of the reasons why unabaki ume hold on to kabisa jo.
Mm.
Yeah.
Najipata unaangalia watoi.
Mm.
Yeah.
Aya, si kuna wale ukujaga na baby on board.
Yenyewe jo.
Eh.
Aya, si wale mademu kuja na nini?
Yeah. Ndai imeandikwa baby on board.
Baby on board jo.
Alafu at some point the baby will atatoka kwa gari.
Sikia Makarios, just make sure ata interrupt meeting yangu.
Mm.
Umekimbia huko kwa ofisi na wajuli.
Mm. Mm.
Eh, we.
Alafu you guy unajua, alafu namba like, you know, yeah, like if he poops,
Mm.
Mm.
they just come call me, I
Mm.
Eh.
change him, si ndio?
Mm.
Eh.
Okay, unaachwa kimtoi jo.
Mm.
After 2 minutes kimtoi kimepoop jo.
Eh.
Mm.
Unaenda unaangalia window, unaona ule mtu alikwambia umuite jo yuko busy.
Mm.
Eh.
So you huwezi interrupt.
Kwa boardroom jo.
That's why uliambiwa like no.
Ako na presentation.
Mm.
After your time uliambiwa like he can't stay with the diaper for long because he's going to get a rash.
Mm. Mm.
So you guys lazima ufikie ila yeye ipate rash ama ipanguze matako jo, na si mtoi wako.
Mm. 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 Mm.
You guys, the life of an intern.
Ay, wacha ikuwe rush hour, you guy.
Yeah. Sikia hiyo.
Iko rasha.
Hiyo namwachia.
Achia mavi ya mtoto. Ya mtoto ile siku kifanya ngono siku hapo bado nilikuwa unemployed.
Mm. Mm. Mofa mademu, lakini mademu wanakuanga wanatumia maintern vibaya,
Mm.
Yeah.
Mm.
wengi wanatumwa everything.
Cause majamaa chenye wanafanya, majamaa anaangalia maslahi yako.
Mm.
Unaona utarushwa kafea.
Yeah.
Mm.
Kama uko na mjunia kuna vile nakwambia na hii at least enda na kaunga.
Yeah.
Ingine jo.
Yeah, madem ataka kujua.
Na tunasema vile kuko cause
Yeah. Yeah, mostly madem ndio tandikaga raya.
utacheki kuna raya zitarelate mbaya jo.
Yeah.
Mm.
I think moja yenyu ilikuwa nasema kuna raya isha hii nini? Ilikuwa intern pahali kambo isindikiza mademu siku.
Yeah.
Yeah.
Ni best yangu. Nikuja hivi tulikuwa na shoot Patreon that day. It was on a Monday.
Yeah. Yeah. Ah, ni majuzi tu.
Yeah, nikiendea hiyo mic stand.
Mm.
Yeah. Oh, okay.
Naingia, jamaa ananipongesha, ananiambia, namuuliza, ni aje jo? Kwani sio chana tei jo? Ananiambia zi, unajua nili get job.
Mm.
Sasa unajua anawaka call center hapo West.
Karibu na Chiromo.
Internship.
Don't, ni job.
Ni sasa real job.
Ni hii ni job. It's a new job. Basa kuna superiors.
Yeah.
Unajua kuna job unaweza get to feel ka intern ukiangalia payslip yako.
Oh. Yeah, najua.
Mm.
Yeah.
Sasa hii raya ilikuwa ikaingizwa isindikisha ya ma superiors wake to place wanaweza take mata ma Uber,
Yeah.
whichever. Sasa hii raya ikirudi, unajua ni raya iko ni biracial. So
On ka point fulani.
Mm.
ni ka point fulani.
Ile like the parent had sex with the wrong white person.
Mm. Mm.
Was having sex with poor white people.
Mm.
Yeah.
Mm.
Raya niambia hata iliingizwa kwa portal fulani ati buda ati nika like 10 seconds hatujafika chini.
Mm.
Ati hajiona shimo deep hivyo ta.
Yeah.
Ati ile force juu mse mwenye alimnyonga
Mm.
alimpull towards hiyo shimo.
Yeah.
Aliniambia ati vile aliland, ati huyo mse alikuwa na ma injuries zingine.
Mm. Mm.
Pia raia ilikuwa imemnyonga haikuamka.
Mm.
Yeah, iliumia.
So kuna raia zingine zikamvamia. But unajua sasa alikuwa anavamiwa juu ya hiyo kala yake.
Mm.
Oh, one expect kuna do,
Yeah.
Ah.
wapata rai na do.
Mm.
Haina jo.
Yeah.
Mm.
So the fact that hana, unajua tena wanamuongeza mablow.
Mm.
Enda utafute pesa jo.
Mm.
Kuna literally nitonga rangi ya thao jo.
After pesa.
Mm.
Yeah.
Saa yenye wameescort wako safe. Ila yengine ilikuwa ina fight for his life jo. Juu alichukua dimanga akamchapa kichwa.
Yeah. Yeah. Hey, you guys.
Ilikuwa ya huku.
Ribs.
Ilikuwa ya ribs.
Oh, jo. You guys jo, the life of nini jo. 'Cause kuna kuwaga na hizo nini. Alafu pia I think ilikuwa ni Rapture ilikuwa nasema vile kuna raya jo unaweza kuwa ka intern. Unaambiwa it's a 24 hour economy. Unawekwa usiku ile time hakuna kazi yote, lakini lazima ukae tu kwa ofisi.
Mm. Aya, unakuwa nini? Unakuwa usiku. Unakuwa usiku kwa unasikia unaanza saa 6 jo. Mm.
Na wewe ndio utajifikisha kwa hiyo ofisi.
Wewe ndio unajifikisha and then saa 6 unatoka around kitu kama tuseme 3. So unaweza enda home ama unaweza ngoja asubuhi. Mm.
Hiyo inabidi jo ungoje tu uende home.
Unangoja asubuhi. Unapata unajua mauochi wana kudisrespect. Mm. Mauochi wako tu hapa. Ah, mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Ah, mtu anasoma degree na unakuwa watchman. Ai.
Yeah.
Mtu ametoka college na anafanya watchman. Unajua mauochi wako hapo. Hawa understand wewe ni intern.
Yeah. Yeah.
So raia zinahangaika hapo hivyo usiku.
Mtu choma.
Ma night shift mob.
Alafu unajua ukipata nini mdosi mtiaji anza kuwa na kudungia jo.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Yeah, Ian, umechill tu pahali.
Yeah.
Huyu mdosi anajua kunaga job kabisa.
Mm.
But hii raya jo inajua since hakunaga job inza kuachia like the first 3 days uko ukilala mpaka ukuwe very comfortable.
Mm. Mm.
Alafu sasa hiyo mwange kupigia saa 9 usiku jo, just to check if you are sleeping.
Mm. Mm.
Do you have everything in control?
Mm.
Yes.
Okay. Yeah, alafu kwanza siku hizi unajua nizapata anakuona tu kwa phone jo.
Mm. Wako na hizo stuff.
Jo, anakuona.
Hizo makamera.
Yeah, siku hizi ni kubaya.
Yeah.
Mm.
Yeah, lakini unajua mimi as long as mi si intern at that young age, because mi ningeshikwa jo, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kitu za happen.
Kuna
Ian, mi naweza ingia pale kaka intern, chapa siku kadhaa, sijui kuna kamera.
Mm.
Siku moja jo niingia tu Pornhub.
Would you keep busy?
Nimeanza kufungua. Naona simu ina ring na shindwa, wacha nimalize ndio ni deal na hii. Cheki ka message kamekam tayari niko Pornhub. Ka message kameka, don't you even do that. Niko like, wacha nirudishe.
Kwanza kakiingia unajua una kaswipe jo katoke.
Yeah.
Eh, more fire.
You deal with matters at hand.
Lakini unajua time, Ian, naweza kuwa mwaka wewe nikideal na matters on hand, I come so that I never have to come back.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, namaliza tu.
More fire.
Uko kitumika, you guy, uko kitumika kama example.
Eh?
Like, as
Mm.
Like this was, eh?
interns, do not lose your job.
Mm.
There was this one.
Mm.
Unaonekana juu ukianza kukafungua je. Yeah, because there's nothing to do, you guy. Keep yourself busy.
Eh, mm.
Yeah.
Wengi wanafanya hiyo usiku you guy.
Yeah.
Wengi especially hizo ma shift crazy.
Yeah.
Ni za ma intern tu. Mm.
Hey, kuja kuwa intern hii nchi jo.
Mm. So ukiwa intern na uko na wife ama wewe ni dem na uko na chali mnaishi na yeye.
Yeah. Lakini kile tumebonga mostly juu ya maboy kudisrespectiwa na madem.
Mm. Mm. Mm.
But pia tunasahau kuna madem disrespectiwa na mabuda.
Mm.
Kuzapata jo kadem ni ka intern jo. Kiraya jo kinataka Unajua kinataka kumvua nguo, so ni
Mm. Mm.
Mm.
zile za ovyo.
Mm.
Akismile nacho kinampatia job zile, hey, go photocopy this.
Mm.
Yeah.
Asipo smile ni hizo job tu za kijinga ujinga.
Mm.
Amevaa ma high heels jo, ameambiwa go buy me chips pale jo,
Mm.
Mm.
place ile hawezi tembea na hizo viatu.
Mm.
Mm.
Kuna matope ama mamawe.
Acheki. Yeah.
Wadosi wako wengi wale wako hivyo kiraya.
Mm.
Mm.
Kuna mademu wanang'ata na nini kufanya laundry.
Alafu
Nini nguo za wadosi. Mm.
Mm.
Yenyewe jo.
Mtaa.
Aya.
Na, yeah.
Mm.
Like maybe amestain ako na ingine. Nakwambia like I need it for tomorrow. Unaenda umeiosha unaiiron.
Alafu unajua kuwa unaweza pata kifala kina kumisuse, lakini kinakupatia inspirational stories.
Mm.
You
Mm.
Mm.
know, I started as an intern.
Mm. Mm.
I used to wash clothes for my boss.
Mm.
I used to There's even a day I washed his underwear.
Mm.
Hey.
Watolewa hizo jo uko like, hey, nikiosha hii ngodha.
I'm unaware.
Yeah.
Eh.
'Cause kuna kuwaga na zile za you've come from a line of poverty, you guy, mpaka umeamua you are the one who's going to take
Eh, eh, eh,
Mm.
your whole family out of poverty. You guy
Mm.
eh.
utakubali.
Mm.
Takubali.
Jo. So kwa my interns jo out there
Eh.
Mm.
jo, hang in there jo, you
Hang in there.
Ah.
guy jo.
Mm.
Lakini izeni jo,
Itakuwa fiti, itakuwa fiti.
Mm.
imebidi jo leo tuwakumbuke jo. So tukiendelea jo, wacha tubonge juu ya hii story. Kuna kitu moja iliwaga like one of the most Kenyan things waga hizi ma stickers wa kwa matri na hizi ma writings waga kwa magari za mostly za kwenda ocha, ma long distance.
Mm. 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 Mm.
Mi personally waga zinanibamba mbaya. So nilikuwa nataka tubonge juu ya kadhaa zile tushaichekigi, unajua.
Mm. Mm.
But nakumbukaga like one of the free ones waga matri. Matri kunakuwaga na tu tustika wa karibu na dere, si unajuanga hizo?
Mm. Mm.
Ile sijui zicheze na makanga, sijui fanya nini na nini.
Mm.
So nataka tubonge juu ya kadhaa jo. Kuna moja nilicheki ati kwa bu inaitwa Msamaria Mwema,
Mm.
Mm.
maisha ni yako, matanga ni yetu.
Mm. Mm.
Eh,
Ukifikiria juu yake, nakubaliana na hiyo story?
maisha ni yako,
Matanga ni yetu.
Mm.
matanga ni yetu. Ah, that's a bad sticker, man.
Mm.
Eh, 'cause maisha ni yako, matanga ni yetu.
Kwa nini?
Ni kumaanisha like if something happens, wewe ndio unaumia.
Yeah.
Like your safety is not guaranteed in that vehicle.
Yeah. Ume understand hivyo? Oh, okay.
Imegetaje? Eh, eh,
Yeah. We Rapture ume understand aje? Maisha ni yako?
Nimeunderstand design, usipatie familia yako hasara because hao ndo watakuzika.
Yeah, 'cause mi pia nilikuwa nimefikiria hivyo, yeah.
eh, eh,
Like maisha ni yako,
Because unajua. Mm.
eh.
lakini unajua kaa hauko, si matanga ni ya raya zingine. Usha
Mm,
Mm.
notice?
mm,
Mm.
Gharama matanga ikuagi yako.
mm, mm,
Ah.
Yeah. So unless we ni kamdosi fulani where have property nini nini, then gharama ni yako.
Ah.
Otherwise raya mob, udedingi, unajua ile unakuwa nilikufa bila chochote.
mm.
Hata your last breath uko zile za sina chochote.
Eh, eh.
Eh.
Lakini sikia, raya zitakuvalisha suti,
Mm.
Ah,
zikuchukulie coffin moja ya nguvu.
mm,
Mm.
Kutakuwa na hizo shit zote jo.
yeah.
Ah.
Sasa matanga ni yetu jo.
Matanga ni yetu.
Nakwaga nini siku hizi imefika mahali pengine you guy watu wa kufanya mochari wanajua tu watu wamesota wamalizi one week.
Yeah.
Mm.
Oh.
Hakuna one week.
Yeah, ni chap chap, eh?
Eh. Hata tuko karibu saa kufika place Wakristo watazikwa kama Waislamu.
Yeah.
Mm. Because kuna nini budget moja imeenda juu.
Yeah.
Ni kwa nini Wakenya waja demonstrate hii ya mochari, you guy?
Yeah.
Unajua imekuwa ikipanda chini ya maji na watu waongei.
Yeah.
Mm. Raya kulala hapo ni expe.
Oh.
Mm.
Kwa saizi?
Kulala mochari ni expensive.
Mm. Hizo boarding fees
Mm.
Oh.
Boarding fees jo, raya zinaulizana, hey, mtu amekufa analipa aje pesa hiyo kulala hapo?
zilikuwaga zinakuanga. Mm.
Sasa raya siku hizi ziko uko ukidemand by Thursday umego.
Juu
Oh, yenyewe
Eh.
nacheki
lakini ni poa.
Mm?
unajua hizo ni bei zingine
Mm. Mm.
wase watakangi kukumbuka about. So hata ukienda place ulize like, hey, hii nini u charge how much? I think for decent ni nini either so 8 ama thao.
Mm.
Yeah.
15.
Eh, 15 ni kalo jojo.
Mm. Mm. 15 kwa siku.
Oh, damn.
Kwingine nini expire?
Yeah, so naishi hapo kama hiti jo, unaleta ma expenses zingine.
Eh.
Cause hiyo unajua kuna ile la rent za kaa chini, like, okay,
Eh,
Mm.
ni 1500 kila siku kukuweka hapa.
Mm.
Hiyo mwezi mmoja ni 45,000.
45K.
Mm.
Huyu mwili lazima tuweke hapa like half a month, si ndio?
Mm.
Mm, mm.
Lakini 22,000. Lakini tunaweza pata nyumba pale Mathare ya 1500 per month.
Mm.
You guys jo hao inachukuliwa umewekwa hapa kama iti. Wewe kama na mwagi wise. You got poverty. Even in death.
You even in death jo. Matanga ni yetu jo. Hakuwa na chochote jo. Rapcha zile zako zanatendewa Kiibrania hata kwa kifo jo.
Kwa kifo unatendewa Kiibrania. Funeral home ya slums.
Na kwanza kuna story moja I think ira pia ilikuwa imetupatia. Ile ilikuwa ni family fulani, Raeli de ni mother in law alidedi ama ikapeleka coffin. Yeah.
Yeah. Ah, zi. Ilikuwa ni raya ili nini? Ilipeleka coffin hiyo yenyewe.
Yeah.
Ah, ya.
Mother in law.
I think yake.
Yeah.
Yake.
Ile yeye mwenyewe atazikiwa.
Ile ni kidedi. So zile raya waga zinajikrekisha.
Yeah, oh.
Kama sasa wewe ukatisiana na mabro wazazi, uende tu utoke tu na coffin kwa mkokoteni. Juu mnataka nikufe, nimekuja na sanduku.
Yeah.
Nikikufa mnizike na hii.
Yeah.
Familia ikaicheki.
Ikaangalia coffin.
Ikaangalia coffin ikaona hai. Hatuwezi zikaraya na hii.
Matanga ni yetu.
Ikaichukua ikaitupa.
Yeah.
Ikamwambia ukitaka enda ulete sanduku ingine mzuri. Sasa yeye kwa bai, mnanichukia namna gani? Hata nyumba yangu ya mwisho mnaharibu. Coffin kako hapo kwa barabara. Alafu unajua coffin ikitupwa kwa barabara.
Waga inashtua raya.
Si unajua vile raya za kawaida zinakuaga mpaka watu hiyo wanakosa kupita hiyo njia. Watu wazima wanakosa kupita hiyo njia. As in sisi wa Afrika, coffin tu ikiwa kwa barabara na hakuna hata mtu wa karibu nayo.
Tunakuwaga
Utapata raya zikaribia hapo.
Yeah, jo, raya waga ziko rada jo. Sima the easiest way kuprank raya jo ni unaweka ka coffin kwa barabara. Alafu chukua jo kamnyama fulani ukaeke hapo ndani. Kwa especially paka kitu itagwara. Utapata hata zile raya brave kabisa inapita tu. As soon as imesikia kakakaka, itatoka mbio ingine. Yani siogopa maiti mbaya jo.
Tunakuwaga hivyo raya zikidedi. Wacha niongelee kuhusu zile raya zilikuwa naona zimededia kwa slum. Juu kuna raya moja ilidedia keja fulani, iko imeshikana na keja arifu yangu. Hiyo raya ilikuwa imededia kwa hao. Alafu hii raya ilikuwa inakula mogoka. Sasa unajua raya imededia kwa hii hao. Na hii raya anataka kulia mogoka kwake jo. Iko hiyo mwili itatolewa saa ngapi jo? Yuko kuna body kwa hii keja ingine na ni usiku. Sasa raya zinasema zingoje mpaka asubuhi. Unajua ilibidi amejitoa. Ilibidi amejitoa. Akasema jo nilikuwa nakaa kwa hiyo hao nasikia sauti zinatoka. Lakini hakuna sauti.
'Cause mtu aka paranoid mbaya.
Hakuna sauti ilikuwa inatokea. Juu walikuwa wamesema hiyo raya itatolewa asubuhi.
Yeah, siogopa maiti. Hiyo ni kitu moja ile nini hicho. So ingine pia nilicheki ni ati tukichanga siku ya harusi, punguza maua, ongeza kuku. Yeah. So you guy. Ushaendaga kanini jo ka wedding ukakula vitu haziko ama? 'Cause mi nasemaga jo kuna ile nimeenda ni best yetu sana, so siwezi mtaja. Lakini jo you guy jo niliendaga pale jo. Alafu dish jo ilikuwa wedding ya kisapere jo you guy. Shenda pale unajua vile nyinyi nyupika ni kama mko na haraka you guy. Nilikula ka rice na kadengu jo. Nilikubali jo. Niliendesha kuendesha jo you guy. Yeah jo. Hizo zenyu jo za kisapere inakuanga tu food ni sustenance. Hamnaga ati kukaa chini mfikiria, we need flavor in this.
Food ni kwetu ni quantity.
Yeah.
Unaonanga hata waba inakuanga ni ya kuincrease the volume.
Yeah. Ikuwe nini mob. So Hii story ya kuchanga harusi, ushachanga harusi?
sufuria ijae.
'Cause mi kitu funny ni sijaichanga harusi. Nimechanga matanga, sijaichanga. I'll be honest.
Harusi nimechanga you Harusi nimechanga.
Yeah. Oh, okay.
Unajua kwa contributions za wasapere, usikose jo kuchanga.
Yeah.
As in maybe kwenu kutoke kitu fulani.
Yeah.
Watasema hata ya raya hata kuchanga harusi, wanakuanga na records.
Yeah, najuaga hizo jo.
And you maybe wewe ndio unaweza fanya ati kwenu wasee wanalenga hiyo story.
'Cause hata ukwe maiti jo. Kwaga hiyo inakuwaga ile hiyo nishaisikia pia ujakani. Raya jo imededi jo. Bado raya zi contribute jo in life, hii raya iko ina contribute.
Na watokea na ka register kengine jo. Nasema unajua kwa nani ya kufanya hivyo, kwa nani na Na kulingana na hii chama yetu.
Yeah.
Wanaanzanga hizo ujinga ati alikuwa anafikiria atapata shida.
Mm.
Sasa shida zimempata, wacha tuone naye atamsaidia. Inakuwa ni kama revenge.
Yeah.
Eh,
Kaa nimededi jo, niko pale jo, shida ni nyinyi jo, mi sina shida yoyote.
mm, mm, mm,
Juu hata
Yeah, jo, so
mm,
lakini kwa usapere sana sana ni hizo marorashio.
Yeah.
Ratio nakuanga ni big deal jo, cause ni rite of passage, eh.
Mm. Yeah.
So hiyo na kutae zinakuanga very serious.
Mm. Mm.
So hiyo unajipata tu umetoboka.
Mm. Yeah.
Pende usipende juu pia wewe unaona you pass through there.
Mm.
Yeah, so
Oh, okay. So you guy shai changa harusi?
mm. Ah, mi nimechanga harusi mob sana.
You guy unajua, Ian, hapa tunadanganywa.
Mm,
Nikwambia kwa nini jo? Hii ni raya ghetto, raya kamwiste jo.
mm.
Ka hiyo yenyewe, you guy kawe mwenyewe ukupiga harusi, unachangaje harusi?
Ah, raya, eh? Raya jo lazima uchange.
Wacha kutuchanganyisha.
Wewe si ni mtu wa kamwiste?
Mi ni mtu wa Kamwiste, but raya za ghetto waga zinakupatia tu nini?
Mm. Mm.
Hiyo kadi.
Mm.
Juu hii kuchanga ya harusi sijui hii yake iko aje, but inakugemea hiyo kadi imeandikwa do.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuna chwani, so, anchwani, rwabe, so tatu, so tano, thao, thao tano.
Mm. Yeah. Mm.
So hakuna cha kusema ati unajua nakwambia hapana, we pledge tu na hii kadi.
Mm.
So nimechangia raya mob.
Mm. So umekuwa ukipledge?
So tatu, Na unampatia tu.
Oh, okay. Mm.
Juu unajua ukiangalia unaona ni raya tu zimesota, unajua?
Mm. Mm. Na we mwenyewe considering we ni mtu wa kamwiste, unafilaje kuchangia?
Mm. You guys nasikia tu poa juu hata hiyo yao ni Kamwiste.
Mm.
So wataishi tu kwa slums.
Mm. Sikia ila.
Come we stay here.
Mm.
Haina difference na nini Kamwiste hii yetu.
Yeah.
Ni vile tu yao iko na certificate na yetu haina.
Yenye ina records.
Because mi nikiwa mtoi nilikuwa na believe mkimariana mnahama hiyo area, mnaenda nyumba ya kifahari.
Mm. Mm.
I think ni vile tulikuwa tumepata hiyo nini ya harusi.
Jo zile za movie jo. Mm.
Unatoka slums, unaenda nyumba ya kifahari, and then raya zinakuchangia, unakuwa na kiti.
Mm. Mm. 'Cause movies zilikuwa zinadanganya watu, especially hizi jo.
Mm.
Kuna time Kenya kulikuwa na hizi masoap opera.
Mm. Mm.
Nakumbuka kila La Mujer de mi Vida.
Mm.
So La Mujer itaanza jo, Ian iko pali Kabete, alafu Ian iko na kalava kake kakabete, si ndio?
Mm. Ah. Mm.
Alafu siku moja raya jo ya Range Rover jo, raya inaishi kifahari, najua inaishi Runda jo, just next, not very far from Ian, inakaa inaanza kukatia huyo dem.
Mm. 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 Mm.
Huyo dem anaingia box, lakini deep down atia amenoki Ian.
Mm.
One day anarudi, anakimbia to these hands of this dude. You get, hakuna kitu kama hiyo happen jo.
Through the coffee bushes, eh?
Yeah jo, na kudanga in real life jo, demu kuacha.
Ah.
Usha notice mademu move on kutushinda?
Yeah.
Mm.
Yeah, usha notice hiyo?
Mm.
Like wewe kumbuka anytime mlioikosana na dem, hata wewe mwenyewe mdump, alikuwa na move on jo,
Mm.
Ni ile without a trace.
we bado uko pale jo.
Ah.
Yeah.
Kuna kipindi ingine ilikuwanga without a trace.
Mm.
Yaani unamtafuta maishani mwako unamkosa.
Mm.
Si ndio? Alafu unajua vile suji chocha like dem kishamkanyaga once jo, kauli mfinya vizuri lazima akupee tu, mpate akiwa 60 jo, lazima akupee jo.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndio nakosana na raia, naambia unajua buda, unajua madhako ni 60 jo.
Mm.
Buda jo, sianze hizo.
Mm.
Sio kana za ovyo. Usha notice hiyo? Dem ji alikupea haimaanishi anaweza kupea tena.
Eh, unajua tulikuwa tunaona soap opera ilikuwa raia maskini inapendwa na mdosi.
Yeah. Mm. Yeah.
So mi nilikuwa nimebelivingi ati madem wa kipunk wanapenda raya za ghetto mbaya.
Siku moja. Mm. Yeah.
Juu nilikuwa naona hizo ma soap opera, kwanza kuna ingine inaitwa The Promise.
Mm.
Naangalia hiyo The Promise,
Ahadi.
Mm.
The Promise jo, raya jo ilikuwa raya ya mkokoteni, demu wa kifahari jo, alafu si demu ati anakaa kiraya, ni msupa jo.
Mm. Yeah. Mm.
Naona yenyewe pia mimi wacha nitembee tembee huku juu.
Mm. Muthaiga.
Anatembea Muthaiga jo, nikiona dem kwa dirisha, hey, how you doing? Thank you.
Unaona tu kate na mlango inafungwa.
Nasikia tu dogi zinalia.
What are you doing?
Nashindwa hiyo dogi tena imeninusaje.
Eh.
Nikitembea nikiona nini kama dem kama muhindi hivi kwa dinga.
Mm.
Na kama kwa kio, ay, habari. Uko sawa.
Mm.
I am a poor man in Mathare.
Super pro danganya raya. You Ndio sehemu nyeti kutoka kwa shida.
Eh.
Eh?
Lakini shatoa raya.
Ishatoa raya. Kuna raya, kwanza raya za ghetto.
Eh.
Kuna raya za ghetto mob.
Eh.
Kwanza to footballers.
Lakini ile najua ina work. Ile najua ina work ni ya mlami. Hiyo nayo ina work.
Eh,
Hiyo mlami nishaona walami wengi wanatoa raya
eh,
Wanatoa raya kwa nini?
zetu. Raya za ghetto.
eh.
Mm.
Alafu nini, kabla tuendelee, kawa inakuwaga moja zile raya watch iko nini ka mko na kijiti kwa rasa.
Mm. Mm.
Ukiona nikiandika kitu ni juu sitaki kusahau my train of thought. Hatuna mtu anabonga na si kwa masikio.
Mm. Mm.
Oh.
So kuna zile raya waga jo mwafa usikizi asi, unaandika tu vitu jo.
Mm.
Unaandika ile kitu tutabonga next jo. So tulia jo buda jo. Si wote jo tunangoja babi fulani, yeah?
Eh, eh,
Yeah, na mjaika chini tukasema jo kuna siku moja jo kuna dembabi jo atakuwa akiwarunda jo.
eh.
Atakuwa kiwatch tu alafu amojo, iko nini jo naenda kuisponsor. Yani naenda kuchukua hizo raya ziishi kama co-husbands jo.
Mm.
Mtu akiwasota mtu akawa anajidanganya. Mtu jidanganya anaweza angukia.
Eh, eh,
Possibilities zingine eh.
Jo. So chikigeta zile utapata raya jo iko ghetto, raya inasikiza reggae.
mm, mm, mm,
Mm,
Iko ghetto ina bet.
mm,
Buda kwa nini na bet? Because God haizi shindwa na Babylon.
mm,
mm,
Hii lazima ishindwe na msee wa ghetto jo.
mm,
mm.
Alafu the next day unasikia the jackpot has been won by blah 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 in Kitisuru.
mm,
Shindwa jo the ira. Usha notice like
Eh.
mm.
yeah, life haikuwagi fair vile sufikiria jo.
Eh, eh.
Yeah.
Inakuwaga hivyo, inakuwaga hivyo.
Yeah.
Kuna arif yangu manzee, tulienda naye mahali fulani, kulikuwa na madem mababi babi. Sio raia inapita pita hapo and then nakuja naniambia, unaona vile udem ananicheki na ako na chali.
Mm,
Ay ay ay, huwa ananidai.
mm.
Mwambie udem anakuangalia juu ni mchafu. Unajua tulikuwa wachafu jo. Mwambie jo si ni wachafu jo. Ona sisi ndio tunakaa different na hawa si.
Yeah.
Utakosaje kuangaliwa?
Udem alikuwa how lucky can I be?
Eh?
Alafu ushainotice kitu moja juu yetu sisi raya za ghetto ama raya tujatoka from unajua wealth,
Eh? Eh. Mm. Mm. Mm.
Mm,
wakati tumejichocha design ya hakuna babi anaweza pepeta dem kunishinda.
Mm.
mm.
Ushainotice hizo?
Eh,
Siwaga tunajichocha zile za hakuna.
eh.
Unaweza pata kababi jo kamekunja dem jo.
Eh. Eh.
Yeah jo.
Si wako na do ya kubuy hizo madawa. Si ndio hatuna hiyo do.
Yeah, because yeah, si hata
Eh,
Mm.
madawa you guy.
Mm.
Unaweza pata jo unakatia dem huko poor like a whatever.
Mm. Mm.
Ashakugawia, si ndio?
Mm.
eh.
Mm.
Alafu jo iko ni dem supu, kwa sababu madem wa supu hawanaga msee hawezi patia.
Mm. Mm.
Mm,
Like na hakunaga mtu hawezi wakatia. Unajua dem akiwa msupu hujaliki kama ametoka ghetto ama ametoka wapi, si ndio?
yeah.
Mm.
The fact ni msupu.
Mm.
Dem ndiye anaweza kuwa, anaweza judge raya ghetto aseme he's an oboho, he can't get in my range or whatever, unajua my bands.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa try kuimagine hii raya nani iko inaitwa nani?
Raga
Sana Uhuru.
Muhoho.
mgani?
Mhoho.
Eh.
Mm, Muhoho.
Haka msee, unajua uko na kababi.
Mm. Mm.
Hiyo unaweza pata jo unakatia dem na mhoho anamkatia.
Mm.
Alafu dem akupatia mara ya kwanza. Unajua amekupatia, hata si mara ya kwanza, amekupatia mara kaa 15 jo you guy.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kitu umedu.
Mm.
Mhoho jo apatiwe siku moja jo.
Mm.
Hii adhulumu hiyo, amdhulumu designer kila.
Mm.
You guy vile Ruto semaga economy ilidhulumiwa na budake jo.
Mm.
Amedhulumu ule dem ka economy ya Kenya jo. Hey, dem anakuangalia hivi, hauna do, haujui kumdhulumu. Unacheza ni.
Eh.
Sudhara mababi za ushanotice
Eh.
Eh,
like
Raya za ghetto eh.
mababi everything, hata vita, kila kitu.
Eh.
Yeah. Mm.
yeah.
Jota raya za Eastland zikiishia kuriot.
Yeah.
Nini? Kuriot siku hizi ni kurev.
Yeah, yeah.
Ikienda kuriot hizi sai za West jo.
Mm.
Unapata tu yani ziko yani zina disrespect hizi raya babi unapata ishaenda nini kukaa na yeye.
Yeah.
Yani as in mnabonga na dem lakini hii raya inamkatia tu live.
Mm.
Yeah, yeah.
Eh.
Yeah, hiyo inakuwaga, lakini unajua hiyo si mind, because the worst thing dude is do most ni kupula gun.
Eh.
Mm.
Yeah, unajua pia raia ya ghetto iko na nothing to lose.
Eh.
Mm.
Lakini the real test of a man inakuanga ile time dem iko ndethe, iko like twende sasa.
Mm.
Mm.
Umekuwa ukisema nini?
Mm.
Mm.
Aje vile mtu hujichocha jo, mimi ukinipatia jo hii kitu jo.
Mm. Eh.
Nitaitandika jo.
Mm.
Na zile ngoma zote umesikiza ni za Liberty.
Yeah, jo.
Mm.
You guy, game inaanza.
Hakuna yenye iko na advice yoyote.
Mm.
Unakumbuka ile game ya Arsenal versus Bournemouth jo.
Mm.
Eh.
11 seconds Bournemouth walikuwa sha score jo.
Mm.
Eh.
You guy umepatiwa 11 seconds usha score you guy. Hata Usain Bolt yuko like hey! Yeah, kana kuwa ni hivyo jo.
Eh.
Eh.
So hata to go back to hizi titles, like one of the funniest pia nilicheki ni kulikuwa na hii title inasema that ilikuwa ni Wanamotheri Primary School.
Mm. Mm.
Inasema moto yake.
Ati wanamutheri.
Yeah.
Mm.
Yeah,
Cause wanamutheri ni ujinga tu.
Mm. Si utoto tupu.
Utoto tupu.
Oh, then basi this one is a fake school.
Eh.
Mm.
Oh, ni a fake school. Because ilikuwa wana Modhari Primary School,
Mm. Mm.
Eh.
at school motto ni bora uhai.
Mm.
Oh, eh.
Mm.
Oh, ina make sense kan.
Oh, eh, ni ujinga tupu.
Mm. Mm.
Wana ni ujinga.
Oh,
Eh.
Mm. Wewe
okay.
Ama utoto.
ujinga tupu.
Eh.
Mm.
Yeah.
Wacha wana, wacha utoi.
Mm.
Eh. Eh.
Oh, ah, then hiyo ni fake. 'Cause mi nilikuwa nafikiria ni chuo jo.
Mm.
Chuo ikikwambia jo bora uhai jo.
Eh. Eh, bora.
You guy. 'Cause hata niko sure hata Maina Wanjigi haikuwa bora uhai.
Mm. Ah, imani ya kwanza hizo chuo zinakuwaga na school motto ya nguvu.
School motto ilikuwa na?
Strive for excellence.
Mm.
Na sisi wote jo ni raya za slum. Sasa tuko Unajua mimi hata sikuwa najua strive ni nini. Niko, ni aje mzee ya. Kuna raya ilikuwa inaitwa Paul. Paul, hii school motto ni kali. Hiyo strive unajua meaning? Ananiambia jo sijui meaning.
Na hakuna Google hizo siku.
Excellence. Hakuna Google.
Na chuo haina dictionary.
Dictionary jua hatuna. Tulikuwa tunaambiwa you must have a dictionary and a kamusi. Na sisi wote hatuna.
Eh, tuseme nini, students walikuwa na strive ku understand school motto for 4 years.
Na wajua na strive.
That was a strive.
Hata excellence hatukuwa tunajua.
Eh. Eh.
Mnajua tu excellency.
Unajua tu excellence.
To strive?
Strive for excellence hizi akina Rapture nafikiria, yani chuo nataka kila mtu amekuja hapa kuwe rais jo.
Eh. Eh. Eh.
Kutoka excellence na kuwa excellency jo.
Mm.
Buda jo.
Mm.
Jo, unajua excellency, alafu zile siku kwa siku za Moi.
Mm.
Unajua Kenya peke yake Moi ndiye amekubaliwa kutumia excellency jo.
Mm.
Mm.
Jo, iko nene.
Na kuna hizi chuo zihutumia like Greek nini, unatumia Greek mottos.
Mm. Mm.
Hata umetoka hiyo chuo na hujaijua.
Mm.
Najuaga hizo jo.
Kama Aquinas ni Ven Vidi Vici.
Mm. Mm.
I don't even know what
Yeah, ile we came saw conquered. I came, I saw, I conquered.
Mm.
that's what I mean.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, yani hiyo chuo ni hivyo jo.
Nda zilikuwa.
Yeah, ni Ven
Oh.
Oh.
Vidi Vici. Yeah.
Mm.
No.
Yetu ilikuwa effort unending. Yani jaribu tu.
Mm.
Oh, hiyo ilikuwa ya Jamu.
Mm.
Jamu.
Oh.
Effort unending. As in, haiko ina kuinspire mob na nini. Iko we, just try your level best.
Mm.
Yeah.
Oh.
Yeah, but hiyo yenyu jo Rapture mnafaa tu kupetition jo.
Ati strive.
Si yetu.
Mnafaa kupetition wa Njigi wa saa hizi jo.
Eh. Mi unajua nakumbuka.
Mwambie jo mli strive for excellence lakini mko hapa nje jo mnaishi.
Mm. Tuko hapa nje raya zote jo. Raya zote, the best person kutoka hiyo chuo alikuwa anachezea Harambee Stars, alikuwa defender. Tulikuwa tunakumbushiwa every Friday kwa parade.
Mm.
Mm. This school is a great school.
Oh.
Great people have passed here.
Yeah.
Utajua defender wa Harambee. Tuko unaona mzee, watu wa power wako huko. Siwezi kumbuka hata huyo defender alikuwa anaitwaje.
Yeah, ni raha ya bench.
Ni raha ya bench mbaya.
Iko tu kwa squad. You make the 23 man squad.
Eh. Lakini sio mnapeleka tu mchezo huko 'cause raia imecheza kabisa.
Mm, mm, mm.
Mestrive for nini hicho?
Eh.
Unajua tulikuwa tunaambiwa hivyo because uwanja ilikuwa ndogo.
Mm.
So ikai ni kama footballer anaweza toka hapo.
Mm.
Mm. So hiyo raya hata iku inacheza football kwa hiyo chuo.
Yeah.
But the fact that alichezea Harambee na alikuwa anasomea hapo, wanatake hiyo credit.
Oh. Strive for excellence. Enyewe jo. Hasa ikanikumbusha stickers za ndani ya Matri.
Yeah.
Eh.
Mm.
Tuko shachiki Matri waga na very funny stickers.
Mm. Mm.
Mm, mm.
So kuna ninja moja alikuwa ameweka ile tafadhali mteja, hasira zako za nyumbani usituletee ndani ya gari.
Mm.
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 Nakumbuka.
Mm.
So ushaionaga any sticker ile ni funny?
Mm.
Because nakumbuka kulikuwa na zile sijui nini usibusu, don't kiss the driver.
Mm.
Mm.
Ushai notice hizo jo?
Mm.
Mm.
Yeah, jo. Alafu shida ni don't kiss the driver jo.
Mm. Mm.
Especially hizi maroute za ajabu.
Mm. Mm.
Mm.
Unaangalia jo the driver.
Eh. Ametupa idhaa jo.
Ai, yeah, jo. Chikijo the driver iko hivi.
Eh, eh.
Imeandikwa hapo vizuri kabisa don't, yeah, unachikia hapa Johnny. Sweat.
Eh.
Shati ya white imeturn brown hapa.
Eh.
Kiss the driver. Sasa shida unapata jura ya mob za Kenya ziliwaga madere. Kushai notice pia Kenya inakuwaga ile
Eh.
Mm.
ati umeshindwa na shule.
Mm.
Okay,
Mm.
Mm.
si unafaa kuenda driving school ama enda ukuwe
Mm.
Ni mechanical.
makanika. Na so unapata jura ya ilienda yana hata haijui kusoma.
Eh.
Haijui hata ni don't kiss the driver.
Mm. Mm.
Inakuwaga jo ni hizo jo. So
Eh.
Eh.
yote ya ajabu mshaiona kwa matri.
Mm. Ah, zile tu za kawa, zile za umepimwa hizo. Ah.
Oh, yenyu iko na umepimwa.
Ah? Hizo zilikuwa kwanza hiyo time nikiwa teenager, HIV joke alikuwa kamepatiwa maximum respect.
Hey, you guys, jo. Yani jo poverty ya gone.
Mm.
Yeah.
Saa zote zilikuwa hata kama umepimwa staki.
Eh.
Yani ilikuwa imefika place yenye ilikuwa imefika place yenye Raia zimesema no to sex.
We. Yeah. Hiyo nasikia hiyo.
Eh, eh.
Chataka umeviwa sky. Yeah.
Ati not
Gero.
Get
Na bado zinaondoana tu.
Zilikuwa mingi, lipa bila fujo, hii kazi ni ngumu.
eh. Mm, mm,
Unapata kama iko hapo. Of course kulikuwa na hiyo ya don't kiss the driver.
mm,
Hiyo madere walikuwa wanajichocha nayo na madem. Soma hapo tafadhali madam, usiniangalie vile unaniangalia na manzi anacheki huyu dere.
Anashinda jo ni gani hizi?
So
mm,
Yeah.
hizo naweza kumbuka.
mm,
Alafu saa pia ingine nilicheka ni kuna ya nduthi. Ya nduthi ilikuwa ni kulipa ni nini, alafu kushika ni free. Najua yani kubebwa ni pesa, kushika kiuno ni free. Unacheki.
mm,
Alafu unacheki jo vizuri kabisa ni raya nduthi, alafu kadem ndio kameshika jo.
mm.
Unacheki.
Let's do this.
Let's do this.
Eh, eh, eh,
'Cause kile inakuwaga na raya za nduthi ni hawatakagi madem wajishikilie.
Yeah.
So unajua naturally vile sisi ka boys huka, hii raya itakuwa mbele hivi, alafu utajishikilia nyuma ndio muende.
eh, eh, eh.
So unatumia hiyo ka balance.
Yeah.
Lakini sasa unajua ikikam ni dem, hii raya inataka ishikwe jo.
Eh.
Iende. Saa shida waga jo ikibeba dem Muislamu jo. Madem Waislamu shaonaga.
Eh.
Hakunaga hata hivi jo. Au kaga side hivi jo.
Wanakaga
Mm.
So rayaga ni riski sana kwao.
but hiyo ni risky. Ni risky.
Inafaa kwa tu asibebwe.
Mm.
But zile raya zao waga insecure design jo ezi. Ati wife jo akwe literally amepanulia raya ingine jo.
Mm.
Cause ndio kaa hivyo si lazima ipanulie jo.
Hiyo ni more fire.
Hiyo itakuwa hiyo kumpanulia ni kama kumpanulia ingine jo.
Eh,
Hiyo ni noma.
Atakage.
Hiyo noma. Wanakaga hivyo. Hata wamadha naonaga wanakaga hivyo.
Yeah.
Mm.
Inakuwaga jo ni serious jo.
Mm.
Yeah, jo. So raya za nduthi hujichocha sana pia.
Mm. Mm.
Alafu ile waga serious ni vile unapataga ziko na ka radio fulani jo kana make noise jo, kana cheza jo reggae jo.
Mm.
eh,
Yeah, unasikia raya fulani maybe iko on the other side on the radio station iko like iko na county assembly, unashindwa hii ni raya gani tena?
Mm.
Yeah, county kanduthi jo kamesikiza kuona kako kwa register ya the county
Eh,
eh.
assembly jo, you get.
eh.
Ile funny nishaicheki ni jamaa alikuwa anasikiza hizi ma teachings za
Mm. Mm.
Yeah.
Islam.
Yeah.
Nikamuuliza, dude, nikimtumia do, nikaona ni Christian.
Yeah.
Nika like, kwa nini ulikuwa unasikiza hizi vitu?
Yeah.
Azio ni bamba.
Jo mbamba tu. You guy, lakini jo saizi pia inaweza kuwa ni jo ile kuna kuwaga na ile inaitwa ngani iftar, ile kufungua ile.
Mm.
Ni way back, eh.
Ile ya jioni.
Kufuturu.
Eh.
Inaitwa
Si sahi.
Kufuturu.
kufuturu.
Mm.
Si sahi, it's like
Yeah, unapata raia inasikiza hiyo ndio ipate free food you guy.
4 months ago.
Mm.
Yeah.
It's like 4 months ago.
Si ni mwezi wa
Oh, okay.
Yu mbamba, eh.
Ramadhana? Mm.
Yu mbamba.
Oh.
Eh.
Kwa mwezi wa Ramadhani you guy.
Ati nasikianga wakiongea vizuri.
Mm. Mm.
Raya za nduthi.
Mm.
Ukashindwa ni gani hizi?
Eh.
Yeah. But hii kikamtusuria mwezi wa Ramadhani, like one of the things nakumbukaga jo ni nikiwa mtoi, saa nikiwa ulimo, tulikuwa na raya fulani ilikuwa best yangu.
Mm.
Jo, hii raya naweza taka kujua jo ilienda wapi jo. Kwa unasikiza iko nini jo, kumbuka jo you guy jo. Kulikuwa na raya ilikuwa inaitwa Makarios, it's me.
Eh.
Nataka tu ile kujua kama msee mwenyewe bado yuko alive ama bado yuko.
Eh.
So hii raya tuliend up tukiwa mabeste. But kiasi kiasi alikuwa nikaa ni babi but si babi. Alikuwa nikaa muhindi but si muhindi.
Mm. Mm.
Siwezi jua race yake ilikuwa nini.
Mm. Ama Arabu, eh.
Kwa sababu kwa
Mm.
so raya yenyewe ilikuwa inaitwa Imran, kama siko wrong. Ilikuwa inaitwa Imran. Alafu alikuwa na bro wake anaitwa Kalfan.
Mm.
So tuliend up tukiwa mabeste design. Nilikuwa na invite jo ile time wakifungua jo naenda kwao jo kudishi jo. Sasa yako zinapika jo.
Mm.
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 You guy unaingiaga pale jo. Yaani chakula iko pale jo, umetoka kwa poverty
Mm.
Mm.
Na biriani na confuse you
Yeah.
Na tende, kuna kitu ilikuwa inaitwa tende.
guys.
Mimi nilikuwa naikula pango. Mwalimu anatufukuza, toka, watoto wanakuja. Sisi tuko hapo kera, haya tunafungua.
Mm.
Tunafungua, kulikuwa na mosque ingine hapo hivyo.
Msitutende.
Tunafuturu. Tunatoa njumu. Unajua lazima utoe njumu.
Eh,
Umetoa.
You guy hapo ndio poverty iko imekufikisha jo.
Alafu watu wengi wa ghetto wamekuja tu bila njumu. Juu mtembeaga mguu tupu.
eh, eh.
Si wanachafua ile carpet jo.
You guys mnaoga mguu.
Oh, mnoga. Ya huwezi ingia ukiwa mchafu.
Mnaoga kichwa, uso, mkono na mguu. Unaingia hapo na Waislamu wanakoga fit sana. Kuna mosque iko hapo Pango mpaka wa leo.
Yeah.
Bado wakifungua wanapeanga raya za kawaida.
Yeah, dishi.
Mm, mm.
Oh, kusi.
Raya za ghetto zinafight dishi hapo nje.
'Cause Easter jo utangoja chakula jo. Christian jo mnaga huruma jo iga.
Hey, you guys jo wa Kristo jo wapeanagi jo food jo.
Ah, kunaga jo. Nini blood of Christ you guy.
Yeah, jo. 'Cause Wakristo wagafani design unapataga hizi akina machurch ka kina Nairobi Pentecostal, pata wako huko ndani jo, watu wameomba like, "Oh, please give to the poor." Yuga unatakanga tu kwa nje jo, unapata raia iko tu hapo, pastor amepita hapo.
Juu sahi si ni Lent. Sahi ni Lent, eh?
Yeah.
By the way, zimeambatana na Easter cause
Na Easter. Zinaambatana juu I remember kuna time nikiwa mtoi katho ilikuwa nasema watu walete vitu, watu wanaleta unga.
Cause you're not supposed to eat meat. So hiyo do unafaa kubuy meat, eh?
Oh, time ya Lent, eh?
Hiyo do yako ya kubuy meat ukisave.
Yeah.
And then Yesu akifufuka pia hiyo bahasha ifufuke.
Yeah. Oh.
So sikuwa najua hizo vitu zinaenda juu nilitegea nipewe.
Yeah. Inaka ule msee anafaa kufufua Yesu ni mimi basi. Nimefanya hajafufuka after 2000 years. Hey, itakuwa ngumu jo ni nifufue jo Yesu jo. Alafu pia imekumbusha kwa hizi vitu huandikwa kwa nini, kwa matri jo, kuna zile zina target akina Rapture jo.
Yes, Messiah.
Unajua target akina Rapture ni nini? Ukipenda chips usiogope mimba. So hizi raya ndio ukatiaga mademu wa chips na mimba. Yeah, you guy.
Hizo zinakuanga lazima uweke hiyo message.
Yeah. Ushaikuwa na kageto love kako fulani?
You guy nishaikuwa na ka ghetto love. Hiyo time singe afford chipo.
Yeah.
Chipo I think ilikuwa 25 bob.
Yeah.
Full pepa inatoshana hivi raya jo.
Yeah.
Hiyo 25 ni plus na tomato mbili. You guys, hiyo dem jo alini, yaani alikuwa ananiaibisha tu.
Yeah.
Huwezi buy mtu chipo, unamwambia jo nimetry jo. Nimesave jo, mbona unanifanyia hivyo jo?
25 bob.
Siwezi, eh? Siwezi fika bei ya kafe. Unajua ilikuwa ni
Yeah, iko ile cafe.
Lakini
Cafe.
ni kafe, unajua alikuwa hataki hizi zingine.
yeah. Je, shida ni nini? Njiva ilikuwa 25 bob. Unajua nini imekuwa 10 bob all along all these years? Kondiko jo. So kaira yeye na struggle kununua chips ya 25, kondiko ndio utaafford jo iga.
You guys, singeweza. Si unajua ilikuwa njiva, I think sasa ndio watu wamekosea njiva heshima.
Yeah.
Si tukiwa wadogo tulikuwa tunaiheshimu sana. Dem akibaiwa njiva, I think hata hiyo msemo ilitoka hapo.
Yeah.
Hiyo usipende chips na uchukie mimba. Juu guarantee ilikuwa dem akibaiwa njiva lazima akukanje.
Yeah. Wanakupatia the thing.
Ah, you guy, jo nili struggle. Alafu by the time naweza afford kubuy njiva, huyu dem ashapewa ball. Sasa nikwambia mbona ulikuwa unanipatia stress? Nitafute do ya njiva alafu unaenda ku
Sira ya njiva ilifika before.
Raya ya njiva jo, alafu ilikuwa dere jo, wa lori jo.
Yeah.
Jo, ndiye alifika bei.
Aliipeleka na akaipeleka yuga.
Yeah, jo alimdrive.
Alimdrive jo. Kalikuwa kadem kazuri nakakumbuka mpaka wa leo, kalikuwa kamtaita.
Oh. Yeah. Oh.
Kalikuwa ananiambia wewe huwezi nisaidia. Namwambia nitakuja kukubuyia tu njiva one day one time.
Hapo ndio kitu nilikuwa nafind ikiwa funny. Like the few times 'cause nilikuwa na yeye vile nilikuwa naishi pale like high rise. So tunapitia through kije the slums.
Yeah.
So kuna time nilikuwa napita na chikidem supu. Lakini jua unaona jua iko na ball, yani anaishi kigeto. Inakuonyesha vile dreams zao zilikuwa ndogo, 'cause ni dem akitoka nje ya ghetto na avae tu vizuri kidogo, anaweza enda pamekatiwa na raya zingine. Lakini jua ni ile poverty mentality, jua anajua tu ni pale, so anagawiananga tu pale. Alafu tukimalizia jo, kuna place iko imeandikwa ati tunachofuata kwao ni utelezi, utamu tunao wenyewe. Unajua jo. So jo ni sisi jo. Jo. Utamu tushajipea jo na pam jo. Tofauti ya pam ni utelezi jo. Jo, unacheki hizi ovyo. Na hizi najua nafikiria hizi nafikiria ni zile zinafaa kubaniwa jo.
Tetelezi.
Usha notice like kuna zile
Hizo since watoi wa chuo wanatumia matri.
wanatumia. Yeah.
Wanaweza tell hiyo saying, lakini bado watoi wadogo hawawezi, but teenagers unajua siku hizi wanasikiza music na music saa hii ni kiraya, si unajua?
Yeah. Yeah, washajua hizo jo.
Music saa hii ni kiraya.
Yeah, alafu
Ile time nyinyi mkipiga I think mlikuwa mnaficha ficha vitu kadhaa.
Mm.
Mm.
Oh, ile ati vile siku hizi raya zina nini?
Mm.
Ah.
Yeah, oh, yeah, kuna kuwaga na hizo
Mm.
Siku hizi ni come get this bad girl pussy.
jo.
Hey,
Mm.
Yeah.
you guy.
Siku hizi hakuna kuficha.
Eh.
Mm.
Alafu ya mwisho ni hii, ukiona mtu mnene Likoni jua ni mgeni, wenyeji wamekonda kwa kukimbilia feri.
Mm. Mm.
Yeah, you guys. Raya za coast jo. Alafu coast jo kikimbia kidogo lazima usweat jo. Yeah, jo.
Eh, eh, eh.
Alafu sweat jo, cause hata ukiwa mnono sinakuwaga like part of it, like a lot of it ni maji tu.
Eh.
Unajuaga hivyo?
Mm. Mm.
Like a lot of it ni water. That's why raya zikienda ku lose weight, the first thing inakuwaga hiyo va ni nitonga sweatshirt vile manini huita, unafaa kuwa na jumper.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mara za boxing unaonaga literally raya imevaa nini ndio isweat,
Mm. Mm.
Mm.
toa hiyo maji yote jo.
Mm.
Yeah, jo ukiona mnene, yeah, ni mtu wa bara jo.
Mm.
Mm.
Yeah, jo. Ushaipanda feri?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ilikuwaje hiyo trip?
Siku like juu ilikuwa just after ni MV Final.
Yeah.
Isink jo. So
Oh.
Mm.
Hii raya jo, hii ni raya ya kukumbuka MV Fina jo.
ni hapo 2013.
You guys, sisi ni watu wa gani?
Mm.
Ni feri gani jo?
Ah, Mtongwe.
Nikumbuka jo. Mtongwe jo.
Mm.
Mtongwe ile iliua watu, ilikuwa ni so, alikuwa mfika so kweli.
Yeah, walikufa wengi
Mm.
Ah.
Mm.
kwa time ya Moi jo.
Mm.
Mm.
Time ya Moi tafutia kukata na rescue.
Mm.
Mm.
Kakianza kwenda tu chini mnajua tu mmeenda.
Ah,
Mm.
At least time ya Kibaki kulikuwa na ile like, let's go try and save them.
kalienda. Mm.
Yeah.
Moi alikuwa zile za sasa population pia imekuwa mingi sana.
Mm. Mm. Hiyo MV wanga nini?
MV hata sijui jo.
Si ni couplets.
Ama inakuanga ni kiraya.
Mm.
Oh.
Yeah.
Oh.
Mm.
Si unaweza Google tu hapo jo tujue.
Oh, zinakuanga tu ni MV MV zote.
Mm.
Yeah, jo.
Eh, zote ni MV MV. Mi nishapanda pia once. Tambo. Mm.
Oh.
Lakini huko juu kuna kuwaga na matube. So nilikaa tu kwa tube jo.
Oh, atika kinuka una grab.
Mm. Mi nilikaa tu kwa tube jo. Kuna walami hapo nawaambia this is mine.
You guy kakinuka ndo utajua si yako. Yeah.
Mm.
Eh?
Kusharo ikianza kusink itabidi ugrab ile tube alafu dive niko unajua kuswim, cause lazima udive mbali kabisa.
Eh. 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 Mm.
Mm.
Cause ukidive hapa yeah.
Eh. Nikideva karibu na feri.
Mm.
Yeah, trying when you dive tu hapa chini hivi.
Eh.
Mm.
Na haijui kuswim ita dive tu hapo, yeah.
Eh.
Alafu inakugrab tu ile mnaenda mkidrown, unajua.
Eh. Eh. Eh, mi naambia mi ni wa Nairobi bwana.
Yeah.
Wewe ni wa Mombasa, wewe ogelea. Niko wachilia tube wewe. Inaweza mwambia.
Yeah, nasikiza.
Chilia tu.
Ati mimi wa Nairobi, so ati umse akubali kifo ati juu
Eh.
I'm not destined to die here.
kweli. 'Cause kudedi pia coast.
Eh.
Eh.
Ushauri tukidedi coast, raya zinafikirianga nika you are living a soft life.
Eh.
Ushauri sio shit.
Mm. Mm.
Mm.
Like raya ufikiriaga, yuko Mombasa.
Mm.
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 Anafanya kazi wapi? Hapa Nairobi. Lakini yuko wapi? Yuko Mombasa.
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 Mombasa raha.
Eh.
Mm.
Unajua, kumbe umeenda huko juu juu life imekutandika jo.
Mm.
Eh.
Yeah, the only raya tunajuaga ili hustle kutoka Mombasa ikakuja jo ikiwa poa kabisa jo ni kale ka former governor jo.
Eh.
Yeah, ushaonaga ile picha yake moja akitembea jo akitoka nini jo. I think ni kabla siku zake za Shimo la Tewa.
Mm.
Ya.
Yeye alikuwa anachoma picha jo.
Ya alikuwa anachoma joka, alikuwa kamemnukia kumnukia.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
But hii raya imenimaliza na hiyo story. Hey guy, umesimama karibu na hiyo tube.
Mm. Ilikuwa congested hiyo time. Ilikuwa once. Na si ati ni kitu naweza taka kurudia tena.
Yeah.
Ilikuwa congested kwanza ilikuwa Monday morning you guy.
Mm.
Nashangaa pia unajua mna rush, mnaingia na raya zinaenda job the other side.
Kwa zingine yeah, yeah.
Unatoka Likoni, so tunavuka tu hii side ingine ya town. Wase wana scrum jo.
Yeah. Hello?
Alafu kalikuwa shaky.
Yeah, oh, au kaferi.
Kamechapa. Eh.
Oh.
Mm.
Kwa zingine pia nitakuwa funny ni kwe paranoid kaa sisi.
Eh.
Mm.
So uende ubuy ka life jacket.
Mm.
But sasa uko umevaa ndani ya nguo, but kweni zile lazima
Mm. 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 Mm.
kuna kuwaga na hizo.
Eh.
Zile so kakianza kunuka, hiyo time ndio uko busy uki alafu awasikia raha iko pia tuokoe.
Mm. Eh. Eh.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.